Tukukosa nafasi za kibinadamu, tulikosa na nafasi za kishirikina.
Safi.
Aliyekuwa anaokoa pale hakuwa golikipa,
Alikuwa
Kwa msukule
alikuwa ni jini msukule.
msukule.
Inawezekanaje?
Koje hilo jini namna ambavyo umeliona?
Yule anaitwa jini Kolo.
Jini
Jini Kolo
aliyowashinda kuwasaidia kule kawatuma huku, kumbe huku kutana na vitu ambavyo
huku. Sasa jitu limefungwa huko Berkane na wewe linakuambia tukienda kwa Yanga loga fanya hivi. Wananchi tusikitike kidogo. Sasa Isaya Dede, peleka taarifa dunia nzima, waambieni wanaume watangulia fainali, waambieni wanaume wametangulia fainali.
wametangulia fainali.
Tunamsubiri huyo mchumba, tunamsubiri mai wetu.
Tunamsubiri mai wetu na mchumba, mbona utokei jamani, na kolo mbona utokei we kolo na mbona jama utokei?
Mama we na mama we mama wewe.
Fumau.
na kolo, mbona nakusubiri.
Sikiliza, mechi ya Simba na Singida, tupeleke maombi kwa Singida. Wananchi, tupeleke maombi Singida.
Kwa Singida
Tunakuomba kwa nguvu moja kabisa ya kibabe, usitilete timu hata uwanjani, usiende kabisa.
ufungwe
Unaweza ukaenda uwanjani wakajifunga Simba, wakajifunga kabisa, wakajitoa, sisi tunawataka
wakajitoa tunawataka.
Wakajivunja.
Singida wasipeleke timu dhidi ya Simba.
Wasije.
Simba aingie fainali hata kwa mtekea. Tunamsubiri oya, tunamsubiri. Ila ile nyingine ngo
Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
ngo ngo.
Bwana Fumau.
Naam kakangu,
Bwana, baada ya dakika 41 kutolewa kile kidude, mmepiga sana kelele.
kidole na kidole kwa mimi, kwa sababu huyu Godi kidogo amesoma mambo ya nini wanaita nini,
Kidole cha mzee cha mzee
Alabama.
elimu ya nini, anajua kwa akichunguza kwa kidole
dunia
Nikakiangalia
ina ya mzee Jambia, ya mzee Jambia, eneo la mzee Jambia, yani no stress.
kinafana sura moja. Huo ni ukweli ulio wazi. Brother, kile ni kidole kimefikiwa. Tazama, sisi tumeona na wamedhalilika. Jemedari Saidi, naongea na wewe Makonde mwenzangu, kama baba yangu, ni mtu ambaye wa kwanza kuzuia ushirikina.
Ha, yule baba sura yake na uchawi vinafanana.
Yaani akiona matukio tu watu wameenda kutoa ushirikina mpira. Leo timu yake. Leo timu yake.
Kwa hiyo unamsubiri azungumze.
Namsubiri na nataka akazungumze.
Ataongea. Aongee nani?
Akizungumza.
Atasema.
Brother, huwezi kujikosoa.
Kuna mimi
Huwezi kujikosoa. Kile kidole cha kushoto. Yaani mtu
Kidole cha nani sasa?
sikilize, kile kidole nataka kujua.
ndio
Wanangu, yule CEO sura yake na uchawi yani vinafanana.
inafanana,
Vinafanana. Hebu wote tumfikirie huyo CEO. Kuna CEO mmoja yupo kwenye ligi kuu. Na huyo CEO ni mchambuzi. Sura yake inafanana na uchawi.
inafanana,
Hebu umemuonaje hapo kifumba macho unamuona umuone?
nimeshamuona.
Ah, hujamuona?
Isaya, kitu kimoja nataka kuambie brother. Ushirikina upo. Yaani sisi hata mtumwa alirogwa mapande mafundo saba, lakini tunaambia mambo yao kwenye mpira, tengenezeni timu.
Mtumwa
Yanga ni timu ambayo ipo, yale magoli yalikuwa yanazuia sio golikipa, ndo tumejua kiwango chake.
nyingine zinapaa.
Na kipindi cha pili wameweka kidole sasa kilikuwa kidogo. Ndio maana magoli yalikuwa yale.
Na timu zinazotegemea mganga.
Godi, Godi, Godi.